28 na wa 29. Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 28 na 29. Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu kwa jina lake. Leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Haleluya. Somo letu liko kwenye mstari 29 B. Anasema leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Somo letu linasema utoaji wa sadaka kwa Mungu aliye hai. Kichwa cha somo unaandika utoaji wa sadaka kwa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Unaitikia amina, amen. Unaitikia, usifanye shughuli nyingine. Amen. Sipunguze hizo shughuli unazozifanya, mpe Bwana nafasi. Haleluya. Anasema mpeni Bwana utukufu kwa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri kwa utakatifu. Imesema kichwa cha somo ni utoaji wa sadaka kwa Mungu aliye hai. Tunaomwamini Bwana na tunamtumainia Bwana, tunamtolea sadaka yeye. Iko miungu na miungu, lakini sisi tukisimama hapa, kama ni maombi, kama ni sifa, kama ni matangazo, kama ni neno, ni kwa ajili ya Mungu aliye hai. Basi hatuna Mungu mwingine. Kwa maana kila wakati tutajifunza habari zake, tumjue yeye vyema, tumwelewe yeye vyema, halafu tuishi yeye anavyotukusudia. Amen. Sadaka au matoleo ni sadaka au matoleo ni nini? Nasema ni kitendo cha kuachilia ulichopewa kadiri ya msukumo wa ndani na utayari katika jambo husika. Sadaka. Nasema sadaka ni nini au matoleo ni nini? Ni mtu anaachilia alichopewa na Mungu au alichowezeshwa na Mungu au alicholetewa na Mungu. Yawezekana kupitia wazazi wake, yawezekana kupitia waajiri wake, yawezekana kupitia kwa mtu mwingine sahihi, yawezekana kwa biashara yake anayofanya, lakini kapewa na Mungu, anaachilia hiyo sadaka kwa msukumo wa ndani. Wewe uliochukua hii 200 haimtoshi Mungu wako. Wewe uliyechukua hii shilingi 1000 haimtoshi Mungu wako. Wewe uliyechukua shilingi 5,000 haimtoshi Mungu wako. Msukumo wa ndani, hivi nikae tu alafu Mungu kanipa, kweli sina kazi, lakini Mungu amefanya njia fulani, nimepata, alafu nikae kwa sababu watu kwa nje wananiona sina kazi. Kwa hiyo hata nisiposimama kwenda kutoa, basi mimi sihukumiwi wala sihesabiwi. Nataka nikwambie, anayekuangalia sio wewe au watu, Bali ni Mungu anajua amekuletea saa ngapi, amekupea kutoka kwa nani. Ni Mungu ambaye anajua alifanya fanyaje mpaka ukapata. Sasa ni saa yake ya kumbariki. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, uwe wazi na uwe tayari, maadamu unamwishia yeye. Lakini kama humwishii Bwana aliye hai, unaishia kwenye watu, unaishia kwenye watu na marimbuko ya misimu mbalimbali, na kwa ajili ya mengine hautakuwa na shauku ya ndani kumbariki Mungu sadaka ambayo inaleta harufu nzuri. Hautakuwa na sauti, hautakuwa na msukumo. Unasema sadaka nikipenda mtu ndani ya moyo wake, anaubeba moyo wake, alafu mkononi mwake ameambatana sadaka, anamwambia Mungu, hii sadaka ndiyo moyo wangu, ninakuletea wewe Bwana, chukua Bwana, maana unapotoa sadaka yako haiendi na moyo wa jirani, inaenda na moyo wako, inaenda na moyo wako binafsi, haiendi na mume wako, haiendi na mtoto wako, inaenda na wewe mwenyewe, maana umemtolea Bwana sadaka yenye maana, sadaka yenye harufu njema, sadaka yenye sauti ambavyo viliongea sadaka zingine, mpaka Bwana akaahirisha kazi zingine, akaamua kuwatuma malaika waje kwako wakusemeshe habari za wokovu, akaamua kuacha kazi zingine, akawatuma malaika zake na watumishi wake juu ya wewe ambaye unayo sadaka uliyoibeba moyoni mwako, uliyoibeba ndani yako. Na ndio maana tunasema sadaka ni msukumo wa ndani, ni msukumo wa ndani. Kama hakuna msukumo wa ndani, tutapiga kelele, watu wamepewa, lakini hawataweza kunyanyuka na kumrudishia Bwana, kwa sababu msukumo wa ndani hauko ndani yao. Misukumo yao ipo kwenye mavazi, misukumo yao ipo kwenye magari, misukumo yao ipo kwenye nyumba, misukumo yao ipo kwenye kujipamba, misukumo yao ipo kwenye viatu, misukumo yao ipo kwenye chakula, misukumo yao ipo kwenye mambo mbalimbali. Tutapiga kelele, nataka nikwambie, ukiweka msukumo wa ndani utayaahirisha mambo yako, utamgeukia Bwana, alafu utambarikia, alafu utasikia burudani ndani ya moyo wako, utasema huyu ndiye Bwana ambaye ninamtafuta, ninamrudishia yeye, kwa sababu naelekea huko kwake, huko mbinguni nitakakokwenda, niwe na watoto, nisiwe na watoto, niwe na wajukuu, nisiwe na wajukuu, niwe kwa bibi, niwe nimesoma ama sijasoma, lakini najua msukumo wangu wa ndani ni kwenda na Bwana, ni kwenda na Bwana. Arudishe heshima yake Bwana, maana amenibarikia. Alafu nyenyekea, unapiga magoti, unamwambia Bwana, leo ni ibada, leo tuna ibada ya kukubarikia kama wanavyofanya miungu ya nje, wanaleta ndama, wanaleta kondoo, wanaleta na kuku, wanaleta na ngamia, wanaleta na vingine, alafu wanatambikia, wanambarikia Mungu wa kwao. Lakini mimi leo nimepata neema, nikakubarikia wewe Bwana, ninachukua sadaka, nipe kibali Bwana, nichukue sadaka gani ya kukugusa wewe? Alafu ukisikia shilingi 5,000 inakutosha Bwana. Bwana anakuambia chukua hata unga, beba, maana ni sadaka kwangu. Bwana anakuambia chukua ya mahindi, Bwana anakuambia chukua mafuta lita 20, leo ni sadaka yako nyumbani kwa Mungu wangu, juu ya mtumishi wangu, utabeba kwa sababu ndani ya moyo wako unaelekea kwa Baba, lakini kwa sababu msukumo wa ndani hauko pamoja na Bwana, tutapiga kelele na utasikia, lakini msukumo wa ndani Unamgusa Bwana, unamgusa Bwana, unazidi kufanikiwa, unazidi kuona milango kufunguka. Utaona huko mbele tunaendelea. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatushughuliki na mtu. Amen. Sisi hapa ni maisha ya kiroho, ana misukumo ya ndani ndio inayoamua hatima yako kesho. Roho huyo aliyeko ndani ndio maisha tafasiri ya kesho, huyo aliyeko ndani. Lakini huyo wa nje anapingana, huyo wa nje anakataa, anasema leo sifunge, anasema leo kula, anasema mvalishe suti, anasema mpekee heleni, anasema nenda saloni, anasema weka na viatu, anasema vaa vimini, maana wakuone. Huyo wa nje anataabika, halafu anapokuona vile ndivyo unaondoka kwenye kusudi la Bwana, kwenye msukumo wa Bwana unaondoka. Ukisha kuondoka, watu unabaki na hasara, unabaki mtupu. Nataka nikwambie, sadaka ni jambo la kiroho, ni jambo la kiroho. Watu wengi wanajikwaa kwenye sadaka. Watu wengi tunakosea Bwana kwa sababu ya utoaji wa sadaka. Wengine wanaleta wakiwa wamegombana, wengine wanaleta wakiwa wameiba, wengine wanaleta wakiwa wametoka kutokea rushwa, wengine wanaleta kutoka kwenye unyang'anyi, lakini wanasema Bwana ndiye moyo wangu wa ndani, ndicho ambacho amenibarikia. Kumbe ilikuwa riziki yake ni msukumo mwingine. Nataka nikwambie, moyo wa nje anashindana na aliyeko ndani, ambaye anataka kumbarikia Bwana, ambaye anataka Bwana akakuinue, ambaye anataka upande kiwango kingine, ambaye anataka usibaki hapo, ambaye anataka Bwana akuinue, ambaye anataka usionekane tena wa kawaida, lakini kwa sababu ya huyo wa nje anasema mbona hata chakula hakipo nyumbani, mbona jana tumelala njaa, tumepata 10,000, wala usitoe, acha tu, Bwana anatuona. Nataka nikwambie, ule mtu wa ndani, ule na msukumo wa ndani, je, anajibu sawasawa na unavyowaza wewe? Nataka nikwambie, msukumo wa ndani ndiyo shauku ya Mungu, ndiyo kiu ya Mungu, ndiyo nguvu ya Mungu ambaye anakutafuta ili ukamwone Bwana, ukamwone leo, ukamwone kesho, ukamwone wakati wa kila namna. Nataka nikueleze habari hizi za sadaka. Sadaka ni jambo la kiroho sana, sadaka ni jambo la kiroho sana. Usifanye mchezo juu ya matoleo yako, usiyatupe tu matoleo yako, yana maana mno. Na leo nikwambie, ni shauku inaondoka na moyo wako, inaondoka na moyo wako, inasafiri naye. Halafu ukishaachilia, sijui kama moyo wako umeweka kwa Mungu, sijui, sielewi, lakini Mungu mwenyewe anajua, na wewe ni shahidi, kwa sababu Roho Mtakatifu aliyeko huko ndani ndiyo anayekushuhudia leo hujamfanyia Mungu ibada. Haleluya! Utoaji wa sadaka ni ibada, ni ibada ambayo unaweza kusifu, tukaimba, tukarukaruka, tukawepo na neno. Ni ibada kamili kwa Bwana. Ukimtolea Mungu ile sadaka ina sauti ya sifa, inampigia Bwana. Tena nasema huyu inabadilika, inakuwa harufu nyingine, tena sio harufu nyingine, harufu nzuri, inakuwa na manukato. Haleluya! Ufikirie inavyoshangilia namna hii, kadri unapomtolea Mungu laki, unamtolea Mungu 50, unamtolea Mungu 200,000, unamtolea Mungu milioni, namna unavyoachilia ndani ya moyo wako iko harufu inakwenda. Unapomwachilia shilingi 10,000, unaachilia shilingi 20,000 kwa ajili ya mafuta ya gari ya mtumishi wa Mungu, kuna kitu kinapata kinaifuatilia. Leo Wewe kwa sababu hujaifanya kwa moyo mweupe. Haleluya, haleluya, haleluya. Anayeamua kuwa sadaka hiyo kuwa ni bora au sio bora ni Mungu, wala sio mtu. Haleluya, haleluya. Na mtu unaweza ukaachilia milioni ukasema, watu wakapata makofi kwa kweli umetoa. Kwa macho ya nyama tunasema ni milioni, lakini Mungu anapokutizama hivi unasema unanifanyia usanii wewe, sio? Haleluya, sio. Kwa nini? Yeye anaingia kwanza kwenye ndani ya moyo wako chwa, alafu anachunguza kilichopo ulicho nacho mpaka benki. Anasema nimeachilia hii. Mungu nimeachilia hapa, nimejijibu. Anacheka, anasema oh, bado hujatoa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye maamuzi ya kusema hii ni bora ni Mungu, sio mtu. Amen. Mungu ndiye mwagizaji utoe, lakini mpokeaji yeye mwenyewe na mtumiaji atakwambia sadaka hii nimeitakabali, sadaka hii sijaipokea. Haleluya! Kwa nini? Namna unavyoitoa, jinsi unavyoiachilia, jinsi unavyoubeba moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Matoleo tolewa katika madhabahu ya Mungu mwenyewe. Haleluya! Na madhabahu anakuwepo Mungu wa madhabahu hiyo. Haleluya! Mungu wa madhabahu hiyo anataka utoe sadaka kiwango hiki. Ni vyema kumuuliza Mungu. Amen. Usitoe tu imradi umetoa, lakini anakuwepo kuhani, mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu hiyo. Unapoenda kutoa, bado kuna sadaka ya kutoa, lakini yuko na mtoaji wa ile sadaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wengine unaweza ukatoa sadaka yako sio kwa madhabahu ya Mungu, na ukafikiri umetoa, kumbe hujamtolea Mungu, umempa shetani. Ndio maana ni jambo la maana sana tumuulize Mungu, niabudu wapi? Nisali wapi? Nikupe Bwana sadaka wapi? Atakapowachagua yeye, peleka sadaka hapo. Hapo ndipo Bwana atashughulika na wewe, kwa sababu ni Mungu aliye sahihi. Utamkuta Mungu sahihi, lakini yuko kuhani, pengine kuhani sio. Bwana apewe sifa, na penyewe ni shughuli nyingine, lakini madhabahu iliyo hai anakuweka Mungu anayeponya, anakuweka Mungu wa miujiza, anakuweka Mungu wa matendo makuu, lakini anakuweka na mtumishi wake aliyepakwa mafuta ya ajabu. Tunasubiri sadaka. Sasa sadaka zinakuja virema, vinakuja vimechoka, vinakuja vimechanika, vinakuja vya aibu, vinakuja vya wizi, vinakuja visivyofaa. Sasa tuseme sadaka ni sahihi, tunamwangalia anayeitoa. Kumbe anayeitoa ni mzinifu, kuna anayeitoa ni mwizi, kumbe anayeitoa ni kiromoromo, kumbe anayeitoa ni hasira tupu, hakuna Yesu ndani yake. Kumbe anayeitoa ukiingia usiku anajiuza, anayeitoa ukiingia usiku anavaa nguo fupi, ukimpata na ubahatika kukutana naye utashangaa, huyo ndiye anayeitoa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunakinzana, tunashindana madhabahu.
Na mtumishi wa Mungu aliye hai, tumebaki sisi tunaobeba sadaka, na sadaka zetu zinatokea upande upi? Nataka nikwambie, ili ikawe sadaka yenye maana, sadaka yenye faida, sadaka ya kumgusa Bwana. Angalia umeitoa wapi, halafu ina kiwango gani, ina uthamani kiasi gani, na wewe moyoni mwako pakoje? Mletee Bwana sadaka yake, utasikia mabadiliko, utasikia pana bubujiko humu ndani, utanena kwa lugha, utashangaa hii Bwana, kama nimesikia kuna kitu kingine kinapenya kinaingia baada ya kuachilia hii sadaka. Nimesikia uhuru ndani ya moyo wangu. Kuna mahala palikuwa hapajakaa sawa, ilikuwa siwezi kusoma neno, sasa nasoma. Ilikuwa siwezi kusifu, sasa nasifu. Ilikuwa siwezi kushuhudia wengine, sasa nashuhudia. Nimeona kuna kitu kinapenya, ujue kuna nguvu na mvutano wa madhabahu hiyo, kwamba Bwana yupo na ameipokea yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Shida kubwa ni sisi tunaotoa sadaka, zina manung'uniko, zina maneno mengi, zina maneno ya kusemewa sana, zina mabembelezo ya kutosha, sadaka ambazo za kunyang'anyana, zisizokuwa za uhuru ndani, sadaka ambazo pengine una wasiwasi, nampa Mungu au simpe Mungu. Je, nikimpa nitaishiwa? Je, nitaenda kushona suti yangu? Je, nitaenda kweli kununua mahindi? Zinanyang'anyana, tunavutana Mungu. Mungu anataka kumbariki. Cheki kama kapu lako litapunguka, yeye anaagiza pasipojulikana, halafu analeta watu, inawezekana kunguru wakawaagiza kwako, Bwana akaleta ambacho kwa sababu anatafuta moyo wako, zinatafanya harufu njema, itabadilika harufu inakuwa nzuri. Itakapomgusa Bwana anateremsha, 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 anateremsha. Haleluya, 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 haleluya. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, makofi kwa Bwana aliye hai. Ninatangaza habari za Yesu aliye hai. Ninatangaza habari za mwanaume aliyefufuka. Ninatangaza habari za Bwana. Nina uhakika naye. Bwana ananipitisha, Bwana ananivusha, Bwana ananivuta, Bwana nimemuona. Ninatangaza habari ya Yesu, habari za Bwana wa mabwana, asiyeishiwa, asiyeishiwa, asiyeishiwa. Unaishiwa wewe, unaishiwa wewe, lakini yeye haishiwi. Tabia yake Bwana ni kuzidisha, hana kutoa, hana kugawanya, hana kujumuisha. Yeye ni tapo, yeye ni tapo, yeye ni kuzidisha. Kama ni 10 mara 10, kama ni laki mara laki, kama ni milioni mara milioni, kama ni laki mbili mara laki mbili. Hana hesabu ya kujumuisha. Kujumuisha ni ya kwetu, kutoa ni ya kwetu, kugawanya ni ya kwetu. Yeye anakuzidisha. Tena anasema ichukue hiyo laki izidishe mara 100, manake mara 100, laki mara 100, laki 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 laki. Unaweza ukashangaa, unatoka ibadani umembariki Bwana, anaendelea kuzidisha yeye laki yako, laki yako, laki yako, laki yako, laki yako, laki yako inazidishwa, inaongezeka, inazidi. Wanashangaa, Bwana tunaona naye hapa, Bwana ni mtu wa kawaida. Anasema hata Yesu alimuona mtu wa kawaida, lakini kwa sababu alikuwa amembeba Bwana wa mabwana, hakuwa wa kawaida, hakuwa wa kawaida. Unabadilika, unakuwa sio wa kawaida. Ukiwa naye Bwana unageuka, inakuwa double, double, mara double, Bwana tapo, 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 tapo. Mungu hana ile hesabu ya kujumlisha, hiyo ni ya kwetu. Haleluya! Moyo wako tu ukienda kwa asilimia za kutosha zenye kilo za ujazo, viwango vya kiroho vya ujazo, bila kupepesa, anafanya Mungu, anafanya. Sema una mashaka, una wasiwasi, lakini nataka nikwambie, madhabahu hii tunasimama hapa, tumemwona Bwana. Haleluya! Sisi tunayo habari hizo, sisi tunazo. Wewe mgeni uliyekuja leo, sisi tunasimama hapa, tulikuwa tuweze kusimama hivi, amen, na kulegeza tai hivi kabisa hivi, eh? Tunasema yule diwani ni wa wapi? Amepita. Bwana Yesu asifiwe. Umeweka kakamkoti, hata kama ni rangi mbili, suruali nyingine, huko juu nyingine, lakini umefanyaje? Haleluya! Mheshimishe Bwana. Haleluya! Tumetoka huko. Haleluya! Bwana waambia hata nyumbani, nawaambia mimi mnanifahamu, toto mmenilea, baraka nimepokea Bwana, ni baraka nimeona Bwana, ni baraka nimeona Bwana, ni baraka nimeona Bwana. Hata wakija na wanasema unaabudu wapi? Anasema twende, wanaenda na wenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda tunao, madhabahu hii ihai. Amen. Tulikuwa tuna nyumba, sasa tuna nyumba. Haleluya! Sio tu nyumba, imepakwa na rangi. Amen. Tunataka kumwambia Bwana, kule mbinguni kuna rangi nyingi sana, si maruani, si gold, si nini. Sisi tunapaka kidogo akamng'ao fulani hivyo. Bwana na sisi tumepaka. Bwana ni wema. Haleluya. Tulikuwa vijana, tunasikia mtoto wa nani yule? Wapo sasa hivi. Haleluya. Tulikuwa wakati natafuta kazi, yaani mazingira yalikuwa magumu sana kwangu. Haleluya. Lakini mtumishi wa Mungu alinitia moyo sana, na mimi nikasikia kutiwa moyo, alafu nikasikia kufanyia kazi. Haleluya. Kati ya jambo muhimu aligusa kwenye sadaka. Kati ya mambo matatu aliyosema, sadaka ilikuwa matoleo, matoleo, uaminifu wa matoleo, zaka, malimbuko, sadaka za hiari. Sijui umetoa nadhiri, sijui unambarikia mtu, sadaka za namna mbalimbali. Ukiwa mwaminifu kwa Bwana, Bwana atashughulika na wewe. Haleluya. Wao wanasema labda huyu mtu wakati anaajiriwa TANESCO alipeleka hela kwa mtu. Nasema mimi sipeleki hela kwa mtu, nampelekea Mungu. Haleluya. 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 Natoka Sengerema, ni mdogo kijana, unajua mbona ni wakuteme. Sasa hivi kidogo na kamwili ni kwa sababu ya madhabahu hii. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Acha Mungu aitwe Mungu. Wakati nasoma kuna mtu ambaye alinishika mkono, niliposema nimeokoka, nilitengana naye ghafla, na alikuwa karibu sana na mshauri wangu, na akasema, sasa kijana, mambo ya maisha ya elimu ya juu imeshindikana, utafanyaje? Akasema nakusikiliza brother. Akasema nenda kasome umeme. Ndio alinishauri, Bwana sifiwe. Lakini niko kwenye umeme na shughuli. Mwaka wa kwanza tunamwambia nimeokoka, pale pale nikaka. Haleluya. Akasema Mungu wangu, naanza maisha gani sasa? Kwani nilitegemea kwamba nitafanyaje? Nitainuliwa na nimeona huyu kwa sababu alikuwa ni engineer atanishika mkono. Sasa maisha kama magumu. Haleluya. Sielewi nifanye nini. Nikamwendea mchungaji. Sielewi nifanye nini mchungaji. Maisha yamebadilika.
Nilikuwa na mtu namtegemea, anaambia wewe umekosea, unategemea watu, umewajaza moyoni, halafu ndio umekuwa tumaini kwako, wewe umelaaniwa. Geuka leo, acha nikuombee. Nililia wewe, nikalia, Baba nisaidie, nyumbani napajua Baba hakuna vitu, sina pesa, Baba ni mkulima, nitatoa wapi pesa? Baba nililia, lakini nasema nitakuwa mwaminifu kwa Bwana, nitakachokipata nitagawana naye, nitampa Mungu wangu. Haleluya! Ninyenyekea kwa Bwana na kuomba sana, na kuomba sana, na kujishusha sana. Watu leo wanajipandisha sana, wamepata kidogo wanajikweza mno, watu wako juu hivi hawataki kufuata wengine. Kwa nini ni mimi tu? Alikuwa baba mmoja ananitia moyo ndio kanisa, yeye likitokea jambo yeye anatoa baba, yeye nikishiwa nampa Mungu, oh, nampa Mungu wangu, analia machozi na mwachia Bwana, maana yeye kazi yake iende. Nasema ananitia moyo sadaka, kumbe naongea, kumbe ina sauti, kumbe ina nguvu. Haleluya! Sina kazi, kazi unaomba nafanyaje? Mtu mmoja Mungu akamuinua. Nimesema hivi, Mungu huwa anafanya njia, anainua watu wa kukufanya ili uweze kupata kama ni chakula. Haleluya, haleluya. Akaja mtu chuoni pale, ni mbaba, alipata ajira lakini hana vyeti, aliingizwa kwenye njia fulani. Haleluya. Sasa amepewa muda wa kutafuta vyeti. Haleluya. Akaja hapa anasema sasa nataka kusoma ila sijui. Amen. Sielewi haya mimi mambo ya Kiingereza sielewi. Haleluya. Sasa kijana naona kama utanifaa. Alafu na bahati mbaya sikili nzuri, marafiki zangu mimi wote ni baba, amen. Kwenye miji zao vijana sikuwa sana. Haleluya. Haleluya. Sijui na bahati gani nimekuwa naye yule baba, basi nilikuwa namuelekeza haya mahesabu huwa anafanya hivi. Unajua hii power, wewe kama kuna voltage hapa, kuna current, haya kuna hawa mzee, huo mchoro uelewa Haya, lete pepa tufanye, tunafanya. Kutoka pale anaguswa mwenyewe tu. Sasa kijana, weekend njoo nikupeleke unakufundisha na wewe mambo ya nje. Haleluya. Anza kufunga mawari kwenye machungwa, nikashangaa amepatanisha 200,000, anapasua katikati pa, ananiambia yeye anachukua laki hii hapa, mimi nabaki na mimi hii. Nasema mimi sinajifunza mzee. Hapana, najua na uhitaji. Haleluya, haleluya. Nikasema haya mazingira mbona sielewi. Ikatokea vita kwa sababu Jumamosi kuruhusi kutoka haya maeneo ya shule uwepo. Amen. Sasa mimi nilikuwa mwalimu, naomba ruhusa niende, na leo ruhusa, na leo ruhusa. Nasema Mungu nitetee, maana yeye ndio umefungua njia ya kupata chochote. Haleluya. Basi wanasema Irunde yuko wapi? Nasema hayupo leo, ngoja aje. Nasema mimi nikitoka kule, Bwana tangulia mbele yangu, sina mtetezi, mtetezi wangu ni wewe, maana sina cha kueleza. Baba, wewe umefungua njia ili niweze kupata pesa uliyekuwa umeniinulia. Amenikimbia na hata hataki kunipigia simu wala ushirika pamoja na mimi, ila Bwana wewe ni wema. Nikirudi nasema njoo hapa ili wewe kupewa adhabu ya kuchimba gogo. Bwana pewa sifa. Haleluya. Kwa sababu ya mazingira magumu tunayopitia, tunanolewa ili tupite tu. Haleluya, haleluya. Ni gogo kubwa ya shuleni pale. Unaambia sasa wewe utakoma na mkono wako utachimba ile, lakini angalia naanzia wapi? Sijui kuchimba kisiki. Naona tu hapa shule mtaa. Mimi ni mwanafunzi jamani, ndio natoka shule. Jamani sielewi mimi. Naanza kurudi jamani, mnihurumie. Baba acha dharau. Kiburi hicho. Haya, nenda kwa mwalimu wa nidhamu. Oh, Mungu wangu, tafanyaje mimi? Naanza kulia. Oh, Mungu nisaidie. Nikaenda nanyenyekea.
Mtakuuliza Bwana, nitangulie Bwana. Haleluya. Tafanyaje? Nimwambie yule mtu kwamba mimi ninairisha wokovu Bwana, mimi Bwana niweze kulinda vile. Sema Roho anasema hapana, endelea, hapana, kaza mwendo, maana naweka gavana nyingine, nataka nipandishe gia nyingine, alafu rudi moja, hapana, sasa hivi ni mteremko, wewe nenda, endelea. Haleluya. Nikajiwekea nikaenda. Haleluya. Nikiwaambia basi mwanizamu hekima, sijui Mungu alimtangulia. Amen. Sema kijana, sio uko ukorofi. Amen. Sio uko na ukorofi. Kuna wengine naona hapa, mara anaitwa, mara na usumbufu, mara anasumbua mabinti za watu kule. Lakini mimi bwana najikaliaga tu. Na kijana kenye bado kadogo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mungu ametutoa mbali Bwana. Sadaka ina nguvu mno. Sadaka ina nguvu, ni majibu. Sadaka ina nguvu. Sadaka ina nguvu. Yule mtu kwa sababu alikuwa ananipa, mimi nilikuwa na bahasha pale kanisani. Nikasema bahasha yangu hii, kila wiki namwekea Mungu sadaka. Kila wiki nikiingia tu, Bwana sadaka yangu ya wiki hii hapa. Haleluya. Na nimeiwekea viwango, na nikichoka nikipanda sana basi nazidisha hela. Haleluya. Naweka zaka, naweka hela ambayo nyingine, na kama kuna zaka zingine basi natoa. Sasa zingine ambazo za vita kama iliyoko shuleni, sasa hii laki naipasua, nichukue nyingine nilipe ada ya shule, inayobaki basi taendelea kutumia, nyingine namrudishia Mungu. Mungu, chukua hii sadaka, maana nafuatiliwa usiku ni maombi, usiku ni maombi, unashuka unaomba, unaomba, unaomba mpaka panakucha. Oh, Bwana anakutia nguvu, anaendelea, anaendelea, anaendelea. Na leo nikwambie, ninakueleza habari za sadaka kwa Mungu. Mungu amenifuatilia sana. Kumbe wakati unatoa Mungu anakufuatilia sana. Si hivyo tu, wakati niko kijana, Mungu anafuatilia na mkeo atakayekuja kumuoa. Bwana anakufuatilia, anamdaka na yeye Bwana. Haleluya. Anakupa mke mwema kutoka wapi? Kwake. Amen. Kwa nini unambarikia Bwana? Anatangulia Bwana, nahitaji mke Mungu, mimi sijui. Naeleza nini? Sielewi. Tangulia mwenyewe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Anataka watoto, Bwana anataka kama ni kazi, Bwana anataka. Na kitu kinachomtia nguvu, niliambia mtu aliyokoka akimaanisha kwa Bwana, Adamu ana idea, Adamu ana elimu, Adamu ana maarifa, hakosi kazi, hakosi kazi, labda yeye tu hakosi kazi, na kuambia itachelewa tu, lakini itakuja kwa wakati na muda wake na majira sahihi. Nataka nikutie moyo, haukosi kazi. Alinitia moyo sana, akaniambia wewe si umesoma hela, kazi itakuja, wala una haja kutoa hela. Haleluya. Nilikuwa zangu huko Sengerema vijijini. Haleluya. Lakini Bwana haitoshi. Baada ya kuajiriwa mjini. Haleluya. Nakaa mjini wa Pirembe au jamaa ya kaseti kabisa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa tunamwona Bwana nimekuja hapa chachi kaongeza. Haleluya. Maana ningekuwa nimekuja hapa alafu nikasimu, ningeelewa hii madhabahu hii kuna tatizo na shida, na nisingeendelea, amen, na nisingekuwepo leo hii nahubiri. Haleluya. Hii ni madhabahu hai. Nataka nikwambie, hii madhabahu ni hai na mtumishi wake ni hai. Tatizo ni kwetu, watoaji na tunapozitoa sadaka ndiko tunakoleta kinzani mbele za Bwana. Ni sisi tunabishana na Bwana, tunashindana na Roho Mtakatifu, tunafarakana naye hata apokee sadaka hizo. Umekuja umetoa, lakini anasema leo niliyemgusa kwenye utoaji ni mmoja tu, na fulani. Kwa nini? Haleluya. Tunamwangalia huyo mtu, Haleluya. Haleluya. Tumwangalie huyo mtu. Huyo mtu. Marko sura ya 12. Marko sura ya 12. Mstari ule wa 41 na 44. Msomaji karibu.
Tasoma kwa jina la Yesu. Marko sura ya 14 mstari wa 41, neno la Mungu linasema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini anatia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia.
Amen.
Amina.
Wakubariki sana. Kuna mambo Mungu anayaangalia kwenye utoaji wa sadaka. Unasema jambo la kwanza, quality, hiyo ni Kiruga, ubora wa sadaka yako. Jambo la pili analiangalia kiasi, quantity, kiasi cha sadaka yako. Jambo lingine anasema hali ya moyo wako, ambayo tunasema ni status, hali ya moyo wako. Kuna mambo matatu: ubora wa sadaka yako, kiasi cha sadaka yako, na hali ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa anasema naye Yesu akaketi kuelekea sanduku la hazina. Yaani ameingia hekaluni tu Yesu, Bwana wa mabwana, hakukaa mbali, alikaa kwenye hazina la sadaka. Eti kuna viti kule hakai, sasa mimi nakaa sadaka kwanza hapa nione. Bwana apewe sifa. Akasema akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku, matajiri wengi wakatia mengi. Haleluya! Kumbe kwenye ule makutano kulikuwa na matajiri, Matajiri wakatia mengi mapesa, mwenye milioni 2, watu ele. Yesu amesimama, anachokiangalia ni vitu vitatu: ubora wa sadaka yako, kiasi cha sadaka yako, lakini na hali ya moyo wako ikoje? Watu wakamiminika. Nafikiri walikuwa ni matajiri. Biblia inasema akawekwa masikini. Haleluya! Akawekwa masikini. Akasema akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Pale pale Yesu akusubiri, akasimama hapo hapo. Njoni wanafunzi wangu, njoni muone, sogeni hapa. Tunawaambiana kwenye mahadhara ya sadaka, njoni, sogeni, sogeni, sogeni. Haya, naona huyo mwanamke huyo, naona mwanamke ametia shilingi ngapi? Senti 2. Nimeona mimi kwa macho yangu, nimeona mamilioni ya watu wakiweka, wanaleta, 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 lakini huyu ndiye aliyetia kuliko wote. Sema, unasemaje? Yaani mtu ametoa milioni 2 hapo, na kazi tumeiona kabisa. Ametoa milioni 5, ametoa milioni 10, tumeiona kabisa. Leo Yesu anasema huyu aliyeleta 20,000 Kwa uaminifu ndio kubariki, kaugusa moyo wake kweli kweli, na baraza la mbinguni mpaka limesimama na utoaji umesimamishwa mpaka kwanza wapewe taarifa juu ya kazi ya matoleo. Nini kilichomsukuma? Akaeleza. Bwana apewe sifa. Huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotoa katika sanduku la hazina, maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi. Unajua shida ni nini? Hapa tunaanza kuelewa watu. Kumbe Yesu akiwa yuko kwenye sanduku anaangalia, haangalii tena inayoingia sandukuni, anaangalia mpaka iliyoko kule kwenye akaunti, kule iliyoko nyumbani. Haangalii uliyoweka leo pepe shilingi 500. Yesu anatuambia imeishi. Hapana, anasema hao ndio wametoa milioni 500,000, 100,000. Hao wametoa pesa hizo zilizowazidi tu, wana hela kuliko hizo. Wango bado hawajamtolea Mungu, bado hawajamgusa Mungu, bado wango. Na hapa ndipo Mungu anapata kutusaidia sana. Haleluya! Tunaenda kwa ufahamu wa akili ya kibinadamu. Kumbe Bwana wakati tunatoa anatizama mpaka kile balance. Haleluya! Sikia anasema hivi, iliyowazidi, bali huyu katika maskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia, hakuna kilichobaki nyumbani, hata benki hajabakiza. Haleluya! Kama Mungu wake. Huyu mwanamke, naongea na mtu ambaye nyumbani kwake akitizama hana benki, hana akaunti, na alikuwa na 20,000 kama kutoa 15,000. Haleluya! Lakini akaweka mtu ana laki. Haleluya! Katoa shilingi 50,000, kabaki na shilingi 50,000. Huyu alikuwa na 20, katoa 15,000. Nani aliyetoa zaidi kati ya hao wawili? Wewe ya kwako nasema ni mengi, ni 50,000 ni mengi, lakini Bwana anasema unayo mengi kuliko hayo, bado hujatoa. Aliyetoa 15,000, huyu amebakiza kidogo. Na kati ya hao wawili aliyetoa dhamana kumgusa Mungu ni huyo mwenye shilingi 15. Kwa nini? Hakuna pesa iliyobakia, ni hiyo aliyokuwa nayo, kwa sababu Mungu anamuelewa, ameamua kumrudishia Mungu wake kipindi cha kumbariki Bwana, ili aendelee kumbariki, aendelee kufuatilia watoto wake, aendelee kufuatilia kazi yake, aendelee kufuatilia mke wake, aendelee kufuatilia kazi yake, aendelee kufuatilia hali yake ya kiroho, aendelee kufuatilia huduma aliyopewa na Bwana, aendelee kufuatilia kazi ambazo Bwana ameagiza zipite kwake. Haleluya, haleluya! Hapa Bwana kiasi anakitizama, ubora wa sadaka anautizama, lakini hali ya moyo wako anaachia. Natoa, wala hamna shida yoyote. Anasema Bwana, huyu mwanamke ametoa kuliko wote. Sasa tunaangukia wengi, kanisa la sasa tunaangukia kwenye kuona mtu katoa hiki katika mwili wa nyama huu, basi ametoa sana. Huyo mtu aliyetoa sana aingie moyoni mwake, ajioji moyoni mwake, je, amembariki Bwana inavyostahili? Maana sadaka ile inakuwa na sauti ya moyo wake. Je, ni sahihi alivyobariki Bwana? Je, akitoa mtu shilingi 10,000 na Ambaye hana kabisa, kaenda kuitafuta pesa, ameipata kwa taabu, hakuna sehemu nyingine. Lakini wewe na mimi umetoa kwenye wallet yetu, nani atabarikiwa zaidi? Na umetoa naye kiwango kimoja, hapa nakwambia atabarikiwa zaidi huyu ambaye amebangaisha, ametundulisha kuliko aliyechomoa tu na bado ukabakisha na ukatoa sawa na yeye. Nataka nikwambie, swala la utoaji ni swala la kiroho, swala la utoaji ni swala la maendeleo yako, swala la utoaji ni swala la maendeleo ya kanisa la Bwana, swala la utoaji ndiyo sura ya kesho yako, juu ya watoto wako, juu ya kanisa lako, juu ya maisha yako ya baadaye. Ukitoa vibaya, maisha yako ya baadaye yatakuwa mabaya. Ukitoa vibaya, maisha yako ya baadaye hayatakuwa na maana. Kama ilivyokuwa kwa Kaini, alifikiri tunampa Mungu ya kwamba basi tumetoa, chukua shilingi 2,000 kama ulivyoikataa wewe mfukoni mwako, tena imechoka, unasema basi Mungu chukua hii, inakutosha. Kumbe zile mtu umezibakiza, umebakiza 200,000 iko mfukoni, unamtumikia nani? Asubuhi ya leo nataka nikuulize habari za matoleo, habari za sadaka. Je, unamaanisha kumpa Mungu kiasi hicho kwamba kesho Bwana akubariki, kwamba kesho Bwana akuinue, kwamba kesho Bwana ashughulike mahitaji ya moyo wako? Je, unamaanisha maombi hayo ya sadaka unayoomba yanamaanisha Bwana aachilie shughuli zake kama ilivyokuwa kwa Kornelio, alafu aagize malaika aende na watu wengine, watumishi wake waje kushughulika kwa ajili ya maisha yako? Je, unamaanisha hiyo sadaka hiyo umeipima? Hiyo sadaka ina ukubwa gani mbele za Mungu? Ni kiasi gani mbele za Mungu? Je, ina ubora mbele za Mungu? Je, moyo wako unasemaje kuhusu sadaka hiyo? Kama unabishana na Bwana ndani ya moyo wako, usikie amani ya kuachilia. Ukitaka kuachilia, kuna moyo unakukosa, unakwambia hapana. Oh, sikiliza ndani, sikiliza Roho anakwambia nini, sikiliza. Oh, ingia kwenye maombi, nataka nifanye yaliyo mema mbele za Bwana, nisije nikakataliwa. Wengine wanabarikiwa, wengine wanainuliwa, wengine wanamuona Bwana, lakini mimi simuoni Bwana kwa sababu ya matoleo yangu. Tena ni ya maneno, tena ni ya kubembeleza, tena ni ya kuvutana. Nataka nikwambie, kule mbinguni, kwenye hazina yako, ambapo Bwana anasema jiwekeni hazina mbinguni, ambapo hakuna nondo wala wezi wala vitu vingine vya vidogo. Na nikwambie hakuna sadaka, maana moyo wako utakapokuwa ndivyo na sadaka yako itakapokuwepo. Kama sadaka yako ipo kwenye uzinifu, sadaka yako ipo kwenye uzinifu, itakuwa huko huko kwa shetani, maana ni hiyo kuisogeza kwa Bwana. Tena huwa inageuka inakuwa kama moto, tena huwa inageuka inakuwa ni aibu yako, tena huwa inageuka inakuwa ni nguvu nyingine ambayo itakurudisha nyuma. Mtolee Bwana kwa moyo wa kupenda sadaka yenye harufu njema, sadaka yenye harufu nzuri, sadaka ambayo itamwamsha Bwana. Iende na Bwana, iende na Bwana kwa moyo mpole, kwa moyo mkunjufu. Nataka nikwambie, Bwana ana shida nasi. Bwana hahangaiki sana eti ya vipato vyetu, eti ya hela zetu. Bwana anachokiangalia ni hali ya mioyo yetu ya ndani. Je, inamheshimuje Bwana? Na ndiyo maana kanisa la zamani, watu wa zamani walipokuwa wakitolea Bwana, ilikuwa ni ishara yao ya Hilo wanamrudishia Mungu. Kanisa la leo linalihitaji kumpa Bwana, halihitaji kumrudishia Bwana vilivyo bora, vinamrudishia Bwana vilivyochakaa, vilivyochoka, vyama walivyochoka wao. Kanisa la leo linataka kubembelezwa. Kanisa la leo linataka kuona nani anatangulia kutoa kwanza, alafu naye atoe. Nataka nikwambie, sadaka yako haipo kwangu, sadaka yako ipo kwako. Sadaka ya mzee wa kanisa ipo kwa mzee wa kanisa. Sadaka ya shemasi ipo kwa shemasi. Sadaka ya mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu. Ndio maana anasema nitamdai Bwana taji mbinguni, kwa maana nimemtolea maisha yangu yote, sikuangalia nini, nimeshuka kunyenyekea. Ni sadaka yake ya utumishi kwa Bwana. Hata akipata pia anambariki Bwana. Nataka nikwambie, hiyo sadaka itamfuata yeye mara atakapotoa, sio mama mchungaji, itamfuata ya mchungaji, naye itamfuata ya yeye kama mama mchungaji, wewe kama mshirika itakupata mahala ulipo, jinsi ulivyomfanyia Bwana ibada ya matoleo, ibada ya sadaka, kwa moyo wako mweupe, kwa moyo wa kunyenyekea, na watu ondoa ya kusema kwamba yeye yupo porani atatoa. Naye nikwambie wewe, kwa sababu upo kwa Bwana, wewe ndio jiulize, nitatoa nini kwa Bwana wangu, nitambariki nini Bwana wangu? Siangalie upo nani, siangalie upo nani, ila ndani yangu nitampa nini Bwana wangu? Nataka nikwambie, Bwana wa mabwana hahangaiki na watu, anahangaika na mtu, anahangaika na yule ambaye yuko na moyo wa tayari kumbarikia. Haleluya! Niseme hivi, anasema wenye nacho ndiyo watoe. Haleluya! Wenye nacho ndiyo watoe, sio formula ya Mungu hiyo. Haleluya, haleluya! Bwana apewe sifa. Mtu anaweza akawa nacho na asitoe, na anajua kabisa ndani kuna watu imeshiba, na sio wale tu mpaka benki, na sio benki tu mpaka nyumbani. Haleluya! Na asitoe. Mungu hahangaiki na mtu ambaye anacho, bali anahangaika na mtu ambaye ana moyo wa utayari wa kumtolea yeye, na akiona ndani huyo mtu ana moyo wa utoaji, bali anafanya njia, anafanya njia ili uweze kumtolea Bwana, anafanya njia ili uweze kupata pesa ukambariki Bwana. Pekee Bwana Yesu, makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Hakusubiri mtu ili atoe awepo. Sisi tunamsubiri Bwana. Ama unasemaje? Nitoe nini basi? Nitoe kiatu au nitoe saa au nitoe tai au nitoe nini? Ama nilicho nacho hiki ndivyo nakupa. Ndiyo Bwana anahitaji watu wa aina hiyo, hahitaji kumsubiri mtu, hahitaji kumsubiri mtu kwamba aje fulani ndiyo atoe. Nataka nikwambie, Bwana anahangaika na aliye na utayari ndani ya moyo wako, utengeneze utayari, utayari wa kumtolea Bwana, utayari wa kumtolea Bwana, utayari wa kumbariki Bwana, utayari wa kumbariki Bwana, utayari wa kumrudishia Bwana heshima, utayari wa kumpa Bwana mali, utayari wa kuinuliwa na Bwana juu ya matoleo yako ambayo unambarikia Bwana na kuombea kweli, walipomtolea Bwana wamebadilishwa maisha yao, waliotolea Bwana wamebadilishwa, wamebadilishwa, wamebadilishwa. Nasema wamebadilishwa, nasema wamebadilishwa, wamebadilishwa, si wale tena uliowachana, ni wengine. Watu watabaki wakiulizana, watu watabaki wakiulizana, na wewe utabaki Kubarikiwa, wanaendelea kuinuliwa, wanaendelea kupandishwa, wanaendelea kubadilishwa. Sio wale tena, sio wale tena, sio wale tena, sio wale tena. Yesu Kristo akatoa roho yake, akatoa, akapewa heshima kubwa. Leo tunamwabudu, leo tunashuhudia, leo tunatembea mbele zake kwa nguvu yake, tunaenda tunasema sisi ni kama simba waongoe wapo, tukipita shetani anapata mkia. Naweza nikwambie, yeye Yesu alijitoa, alijinyenyekeza na kuona utakuwa sawa. Endelee kuwa na cheo hiki, endelee kuwa sawa na uzee wa kanisa, endelee kuwa sawa na ushemasi, endelee kuwa sawa na mchungaji, endelee kuwa sawa kwenye heshima ya ushirika. Wanasema hapana, mimi ni mtu ambaye Bwana amenipanda ili kiweko faida shambani mwake. Nanyenyekea, ninashuka, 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 na matoleo yangu ndiyo haya, matoleo yangu, moyo wangu huu umrudie Bwana, moyo wangu huu umsifu Bwana, moyo wangu huu umwabudu Bwana, moyo wangu huu ukutane naye katika roho, katika roho na katika kweli. Nataka nikwambie, sio habari ya kumsubiri mtu, sio habari ya kungoja mtu, sio habari ya mtu mwingine, bali ni habari zinakuhusu wewe, zinakuhusu wewe, zinakuhusu wewe, zinakuhusu wewe, zinanihusu mimi, peke yangu, fellowship, uhusiano wangu na Mungu wangu, nilicho nacho Bwana anakijua, Bwana anakiona, nikikiachilia bahari ya ubora, bahari ya moyo wangu mweupe ni sadaka yenye manukato mbele za Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Tunataka tufunguke akili zetu na ufahamu wetu, tusimbarikie Mungu kwa jinsi ya kusukumana, ya kusukumana, ya kusukumana, kama vile mjui Mungu, ya kubembeleshwa, ya kubembeleshwa. Njoo basi, usipokuja Bwana atakufanya hivi, Bwana umesahau. Hiyo sio. Nataka nikwambie, ibada ya matoleo ni ibada. Waulize waliombariki Bwana, waulize wana nini, wameona nini, wanapoacha hapo hapo. Hapana, wamebadilika, maisha yao ni mengine, wamebadilishwa. Usiwe na moyo mgumu. Kuna wengine anakwambia mimi nikitoa mwisho ni 10,000, hapa siongezi, nikishuka sana ni shilingi 5,000, hapa niyatoa shilingi 2,000 au 1,000 au nanyamaza kabisa. Nataka nikwambie, unafanya sio kema, unafanya sio kema, maana Mungu mwenyewe anashughulika na maisha yetu, anataabika. Ukienda huko na kule, umelala umeamka ukiwa salama, yeye ndiye anashughulika. Mguu wako ukiamka, wengine nakataa. Siku hizi wengine wakiamka au amepigwa stroke hawezi kunyanyuka, lakini wewe leo wapo neno la msifu Bwana, tena unakimbia kimbia, unaruka na kuruka, lakini habari za kumbariki Bwana unakuwa na moyo mgumu. Una roho gani? Je, Yesu yuko ndani au uko nje? Nataka tukuulize, au Bwana hayuko ndani yako? Kama Bwana yuko ndani yako, Biblia inasema moyo wako sio jiwe tena, umekuwa laini kama nyama. Bwana anaubadilisha ni laini, ukiitwa unaitika, tena ukiombwa basi unasema nacho chochote hapa, kama ana sina na moyo wake ni mweupe. Lakini nataka nikwambie, watu ni vipole, wamekuwa na vipole, vipole vya uzima, vipole vya uzima. Akipata leo ananyuti kama hajapata, kama mimi sina, kumbe Bwana kabariki, acha hiyo tabia. Sema Baba leo umenibariki, zaka yako hii hapa, naona malimbuko yangu haya hapa, na sadaka yangu na kubariki hii hapa. Mpe Bwana kwa heshima, na Bwana Acha kujilimbikizia, wewe achie moyo wako kwa Bwana. Angalia sadaka iliyo njema, sadaka iliyo nzuri, sadaka inayogusa moyo wa Bwana. Mimi ninaleta habari hizi, habari za sadaka. Bwana wamebarikiwa, wameona wengi wakiinuliwa sana. Kuna mtumishi mmoja nilimtolea Bwana, niliguswa sana, nikasema mimi sina, basi Bwana sikupi niwezeshe, Mungu anajua mwenyewe. Haleluya. Mtumishi mmoja anaitwa Katuka akaenda kwenye kanisa la askofu wetu mkuu pale Mbeya. Haleluya. Nikasema Mungu kwa kweli amenipitisha kwingi mbali, namjua Bwana na hawa wazee, imani hii imeendelea na kweli kweli, nasema kweli, anasema mtumishi, nimeona wema wa Bwana, naendelea. Ndani ya moyo wangu kulikuwa na msukumo, anasema mtumishi, nasema haitoshi kuendelea kumsalimia tu, kumtumia laki, kumtumia shilingi 50,000 haitoshi, fanya zaidi, ana nami nakufanyia zaidi. Akasema mimi leo moyoni mwangu nimeguswa kumbariki mtumishi na mchungaji wangu huyu. Nini? Angalia wewe unafahamu kwenye mtandao, gari yenye thamani ya milioni 60. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakaanza kulia, wengine tu ni wanafiki tu, amen. Hapo tu. Wengine wanalia kweli kwa machozi yale ya ndani, kwamba ya furaha kweli, Bwana ainuliwe, ndio Mungu huyu. Wengine wanafiki tu, haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu, Yesu wa Mungu, barikiwe. Wewe wamama wale kidogo wamejaliwa moyo wa kulia na machozi na kimbia, ona miguuni, ona kwa miguuni, sadaka ile kabariki tu kidogo, lakini si kwamba yeye kiwango kile kaishia pale, ana zaidi ya hiyo. Bwana apewe sifa, haleluya. Lakini watu wakaanza kuangukia, Bwana kuangukia, nasema hapana, mimi nampa Mungu wangu. Akamwambia sema asante Yesu, utukufu ni wako. Asante Yesu, utukufu ni wako. Wale watu ukiangalia watu, asante Yesu, utukufu ni wako. Wanaenda wanatembea, wakachapa na madhabahu, Yesu utukufu ni wako, Yesu utukufu ni wako. Akakataa, usiniangukie mimi. Mimi nimetoa kiasi, nimbariki mtumishi. Haleluya, haleluya. Akaugusa moyo ule baba, akashindwa namna ya kusimama, akakaa, akaweza kuanguka, akaweka mikono. Mafuta aliyoshuka hapo sio ya kawaida. Kwa kuna mazingira fulani yanapewa sifa ngumu, kwamba unaweza ukaingia ndani mwako ukasema haitoshi, napenda milioni kadhaa, napenda mtumishi, bali ni sadaka yangu kwa Bwana, na si yeye nimempa, nimempa Mungu wangu. Haleluya. Alafu ule maisha yako utabaki hivyo. Haleluya. Hatabaki hivyo. Amen. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho malize hivi. Haleluya. Katika utoaji wa sadaka tunatakiwa kumpa nafasi Roho Mtakatifu ili kutusaidia namna ya kumtolea Mungu sadaka iliyo bora. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na 18. Haleluya. Somaji umefika?
Amen. Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Yohana 14 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Amina. Soma na Waefeso, Efeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 na 19.
Efeso sura.
Sura ya kwanza mstari wa 17 na 19.
Neno la Mungu linasema, Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu tuaminio jinsi tulivyo, jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Amen. Mungu akubariki sana. Na Bwana Yohana anatueleza habari za mambo haya kwamba nami nitaomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hautambui, bali ninyi mwamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa. Swala la matoleo linahitaji Bwana apate nafasi, Roho Mtakatifu awepo ndani, asemezane na wewe juu ya matoleo. Kwa nini watu hawaelewi kama Bwana kweli amemgusa? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo ndani yako, hayupo ndani yako. Anaweza kubeba, anaweza kutoa kujisikia, mwingine anaweza katoa ili aone kuna watu. Haleluya! Roho Mtakatifu ni wa muhimu mno kwenye maisha ya utoaji. Huwezi kumgusa Mungu kama Roho Mtakatifu hajakuongoza kumbarikia. Hapo ni maombi, na ndio maana kama kanisa la kiroho tumesema angalau basi tukapitisha siku chwaka moja, lazima ingie kufunga na kuomba siku ya Ijumaa binafsi wewe mwenyewe. Tena hiyo ni hadharani ya kanisa, ila wewe unaweza kwenda zaidi, basi upate hata muda basi kumuuliza Mungu na kutolea nini Bwana wiki hii? Hii Bwana itakutosha, hii Bwana ni bora, hii Bwana itagusa moyo wako. Lakini watu hatuombi tena, ukiambia kwa mfano maombi nifunge tena, mimi na madonda ya tumbo. Watumishi endeleeni, yananiuma madonda ya tumbo. Habari ya maisha yako mwenyewe hutaki kujihurumia, unataka kutoa chochote bila utaratibu wa Mungu. Funga na kuomba, halafu ona Mungu anakuelekeza cha kutoa, na pengine kama unaingia rohoni, haitasubiri Jumapili kumbariki Mungu, haitasubiri Jumatano kumbariki Mungu, haitasubiri Ijumaa kumbariki Mungu. Hiyo ni utaratibu tu wa kanisa hapa tumeweka, lakini taratibu wa Mungu ni nani? Hata leo nasema nilitoa, lakini Roho wa Bwana ameniitisha. Hapana, nyumbani kwa mtumishi wa Mungu hata kapuku tu kanatosha. Moyo wangu unaonekana kama kububujika ndani. Basi familia wale najua wanatuombea, nasikia moyoni shwari. Basi hata kilo ya nyama tushike Pungua 7,000 na yenyewe ni kufinyana. Haleluya! Hapa siku ya Jumapili tunaweka kikapu. Huo ni utaratibu tu mwingine na unaweza kuwacha. Haleluya! Lakini Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Uko peke yako nyumbani, unaweza Bwana akushirikishe, beba hilo bata. Hapana, nitafute machinjioni, peleka. Ile kwa sababu Jumatatu chai cha mchana na jioni, matunda usiku, nalala, kuamka, hamna kombe usiku mpaka asubuhi tena. Chai iko wapi? Jumatatu, Jumanne, hata Jumapili na leo unachukua sadaka yoyote. Kumbe uhusiano wako binafsi na Mungu ni wa maana kuliko peke yako. Fellowship ya kwako na Mungu inahitaji ukaribu, na ukaribu huo unaletwa na Roho Mtakatifu. Huna Roho Mtakatifu, utabishana na watumishi bwana wananifuata. Sijasema. Haleluya. Kama kuna watu wanakufuata. Haleluya. Kawaida kama mmepangiana kumbariki Mungu kwa maazimio, wewe kwa tunapata hata nawe kesho utawapata. Amen. Maana kiongozi sio anakaa milele. Leo nisimama, kesho niko kule nimekaa. Wewe unaondoka kutoa huduma. Haleluya. Njoo unakuja. Bwana tumekubaliana wewe na wewe unakuwa na moyo wa kufuatilia, unafuatilia. Amen. Lakini ule uzito wa ndani huko hakujafunguka, huko ni pazito, moyo wako umekosa jiwe, yaani hauko huru, hauko wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akasema hawa wa dunia wale walioko kule hawawezi kutambua haya mambo ya rohoni, kwamba sisi kuna wakati Bwana anakwambia wewe haitoshi leo kumbariki shilingi 10,000, chukua nini? Debe la mkaa peleka. Haitoshi 2,000 yako hiyo, chukua 10. Bwana ndio tungepishana. Nasema haitoshi, lete mkungu wa ndizi. Madhabahuni pa Bwana unayebariki ni Mungu. Ukishaiachilia hapo, sikia sauti ya ndani ya moyo wako inasema nini. Mara nyingi kama umetoa kwa moyo mweupe, kuna mchiko ndani, alafu unakusikia uhuru fulani, unasikia kuachiliwa ndani. Nimempa Mungu wangu wote. Toa kwa kusukuma uone, na utasukuma kwa sababu rohoni pamekauka, na utakuwa mkali. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndio anakuvunja vunja hivi. Leo kuja kwangu mimi, mimi basi nisubirie. Na kuwa na roho ya kunyenyekea, hata kama ni mdogo, lakini mara ya Mungu nashuka. Haleluya! Kwa nini? Roho Mtakatifu. Kanisa likipoteza Roho Mtakatifu, watu watafanya wanavyotaka kama wanavyofanya leo. Hivi kweli sisi wapendwa, kanisa la Bwana ni la kuanza kufuatiliana mpaka huko nyumbani. Wewe mpendwa, siuache wa masuruali, wewe siuache eti na wewe kweli tufikia huko, tuna safari ya kwenda kule kwa baba kweli. Eti kimwona na jambo lolote ukilifanya si kwa matakwa ya Mungu, halafu ndani ya moyo ukasikia hilo sio la Mungu, liache, liache. Haleluya. Hivi unaona ya kwanza wewe mbona Valia masketi mafupi hapa. Hapa tumekuja ibadani, usituletee tamaduni za nchi kanisani. Wewe jishone haleluya pima, akimwambia mbona umenishusha hivyo, pandisha huko Bwana. Ni ya kanisani hiyo hapa, alafu bado nampasua uchwa leo kanisani. Sasa mwili wake umebanwa, umekazwa, anatembea katika kulazimisha. Roho Mtakatifu huna, hakuna naye kushuhudia moyoni mwako. Huyo mchungaji mwema ameenda wapi? Ndani yako. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani make Bwana hunilaza, katika maombi Bwana imeishia wapi? Kumbe ni kuimba, lakini tukija kwenye utendaji, tumia neno ya tukija kwenye utendaji, watu tuliopotea kwenye ya Mungu hatupo kabisa, tunalazimishana. Ibada ni raha Bwana. Naye nakwambia ibada ni raha Bwana. Yaani ukiingia Bwana ni raha, ni kuhudumiwa na Bwana, ni kujisikia Bwana yupo kwa Baba. Leo namsifu Mungu wangu. Sasa tunamsifu Mungu, bado unaangalia hata ukishusha hivi huko na kwenyewe na chuka. Oh, yache unana hapana. Utatoa sadaka ya aina gani kumgusa Mungu? Kama ya nje imetukataa kwenye kanisa, waheshimuni Mungu. Haya mavazi tunapita tunayaacha. Sio lazima utengeneze nguo uweke mpaka mabega ya watu hewani, haya mabega haya. Sio lazima. Sadaka yako kuna mstari nafikiri ni Warumi 12 mstari wa kwanza na kuendelea, nasema toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Wala kwa nini hajasema toeni roho zenu ziwe dhabihu iliyo hai? Kwa nini watawe ziko huku, hakuonani huku, lakini tafasiri yake iko nje huku. Haleluya, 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 haleluya. Eti anataka Bwana, nenda Bwana kanyoe hivi, piga wewe mwili unataka anapiga wewe hapo, basi acha. Wewe mbona toa huku nimekuambia. Kanisa linatoka na liko nje, hawa nje na uingie humu ndani. Haleluya, Bwana apewe sifa. Utasokota mimi nasokota. Au mkuta mtaona ana maruga. Sipo Bwana, sipo Bwana, sipo Bwana. Angalia tu hivi, kuna kitu kweli anafanya yule. Kuna kitu kinashuka kutoka kwa Bwana kweli kinateremka. Roho Mtakatifu anashuka. Si Bwana anajua mwenyewe. Lakini tafasiri yake ya nje ya moja kwa moja, Roho Mtakatifu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukatoa ukautoa mwili ukawa dhabihu iliyo hai. Hebu niambie, kama itakuwa ni sadaka kuliko kuvalisha nguo itakuwaje? Mabega wako itakuwaje? Siku hizi nimeona mwanamke ananyoa hapa hapa, anaacha anasuka hapa, na yupo kanisani na yeye anatoa dhabihu iliyo hai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na naye yupo kwenye maombi, yupo tena, anasema mtumishi, tumekaza, tunakaribia kuelekeza kidogo, kaza sana, kaza Roho Mungu shikilie.
Wewe tokeni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tuwe watu wa kwenda mbinguni Bwana. Tumjue Mungu wetu yukoje. Nataka nikwambie, kuwa dhabihu iliyo hai ni sadaka mojawapo, lakini watu hawaitaki hiyo. Wanataka kusikiliza mwili, unataka nini? Haleluya. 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 Siku moja nilikuwa Dar es Salaam, nimeenda saluni eti kunyoa. Nikamaliza nikaja nikamwambia wewe, mimi najua kama mwanafunzi. Wewe weka ndani yako kama mwanafunzi, usinichanganye. Kumbe kuna mwanafunzi wala hata anapomaelekezo. Hakuna madoido. Amen. Kamaliza kunyolewa. Nikamwambia ingia hivyo. Tumia kuna nini? Nakuosha manywele sijui takuwasha hapa. Mimi anaambiwa sasa nafanya scrub. Scrub ya nini? Ndio mimi scrub nilifanya siku
Shamba
sikumbuki tena ni lini. Kama nilipoenda usingizi kama bwana harusi basi sikumbuki. Sema sasa kuna huduma zingine, kuna masaji, kuna nini, kumwambia wewe najitosheleza, nije kwenye maombi yani. Ukiacha kabisa. Haleluya.
Uliko kamaya.
Tukakutana kumbe aliyeninyoa yeye keshi yake hiyo. Mimi nikiingia huko naye sasa apate cha kwake. Siku hiyo nilitoka mlame mimi nikamwambia wewe kama nilikuta tu hivi niondoke mimi. Na mafuta kwake Haleluya. Nasema na mtaji pake tena kipo nyumbani. Tunajua watu wanaenda kuoga alafu tunajua ndio inaisha kabisa. Eti usanii. Haleluya. Na ukikubali kama ile dhambi iliyosemwa na mchungaji Abdul, umeiona? Haleluya, umeiona? Leo unakaa zako hapo, kwa hivyo mwanamke anakaa hapo. Yale matiti yake yanapodondoka kwenye roho ya uzinifu inaingia na anaanza sasa kupaa. Naambia biashara sina. Sina. Mkono toka. Tena nikute niondoke. Mbona ni hivi? Sikurudi tena ile sauti. Nikasema basi kuna sauti yangu ya mchinjio nimezoea. Mungu wangu. Sasa huku roho inakataa kabisa, inagoma. Wanakataa huku kwa sitaki. Haleluya. Inaonekana kwa roho Bwana. Sisi kateleze kashafu na haya anakuja. Anakuja na alafu ni vya ajabu. Havina nguo vya heshima. Za huku kabisa, vingine hata sio siketi, sijui ni vinini vile vinaitwa. Mungu wangu. Na wewe unakaa tu na roho wa Bwana hauna. Toka humo. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe unachelewe ni nani? Wewe unajitambue kwamba wewe ni nani? Hatukilitaja jina la Bwana ni nani? Haleluya. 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 Sio huko tu, hata hapa. Sina mchezo wewe kaka tu nao. Wengine wananikosea. Oh, haleluya. Utafanyaje? Amen. Haleluya. Unaonaje sasa hiyo ndio dhambi ikaingia. Mwanamke analala hivi, analala kwa huyu ni mwanamke anayefanya tena sijamfanyia mwanaume mwenzi. Hamna hiyo haipo. Haya anakuja naye mwanaume. Miguu nioshe. Anayeosha ni mwanaume. Aoshe tena mwanamke wenzake, anaosha mwanaume. Umeokoka. Haleluya. Hamna ulokole pale. Pale kuna roho ya uzinifu imejaa. Na kama unafanya asha itakutafuna, utaanguka.
Tu. Wewe ni nani? Utaanguka tu. Wangapi wamefanyiwa wewe ni roho mcha na mikono wanaosha. Wewe Mungu wangu. Nikasema Roho Mtakatifu nisaidie. Hivi kuitoa wewe ndio hali nini maana yake? Nasema wanaosha mikono. Huyu hakuwaji nguo kweli huyu? Anaosha na una mashine za kuoshea. Ee Mungu wangu. Haleluya. Alafu na mikono ina acha nikwambie. Mwanaume kwa kisaikolojia anakujua kwa kutizama. Haleluya. Anapotizama hivi, tayari ameshavutwa. Kama na dhambi ya uzinifu anampata yule mwanamke. Simama, nina jambo na wewe. Haleluya. Mimi si mwanaume. Hapo mwanaume huko na sema. Haya, mwanamke kisaikolojia anasema akishikwa mkono na mwanaume tayari ile kushikwa kule tayari analekea dhambi mbili, dhambi pigwa kanisani. Haleluya. Lakini watu wanafanya haya, nioshe mara kwenye miguu, mwanaume kabisa anaosha mguu wako, hapo mwanamke kabisa au ni binti kabisa unasubiri kuwa mwanamwali. Tena kama maajabu Roho Mtakatifu atusaidie. Hebu basi pata basi, weka nafasi, ingia kwenye moyo wako wa ndani. Hebu muulize Mungu wako, hivi unavyonifanyia hivi Bwana, vipi huko mbinguni ni shangwe? Atakwambia pumbavu, mjinga, una akili hata kuwazima. Unaelewa kweli sawa sawa? Na watu wengine wameokoka, mkamama hajazi anaposti na mimba ya miezi 5 mtandaoni, na ameokoka kanisani. Sio uhuni kabisa huo, umehamia madhabahuni. Kamoja kadogo. Ndugu yangu, umeokoka kweli kweli hao. Iko sadaka ipi ya kumgusa Mungu? Haleluya, haleluya, haleluya. Na mtu mmoja yenyewe mnafahamu, mwenyewe kwenye mtandaoni, mwimbaji mkubwa ameshona nguo imemchora mpaka vitabu vinaonekana nje, hapo kwenye maoni. Haleluya, roho za uzinifu zimejaa, ila kusambaza kwa wengine, na wakienda haleluya, kusifu Bwana, na roho imejaa inasambaa inaingia. Haleluya. Sisi wana tumetengenezewa kuvarisha mwili, sio kukata. Leo Bwana tuwache, ni sikukuu leo Bwana, leo ni harusi, tufuatilie sana, lakini Bwana ni yule yule uliyemwabudu pale kwenye madhabahu yake, sio yule yule aliyekupa neema na uzima. Umeingia kwenye sehemu hiyo, kwa nini ubadilike? Sasa wana mavazi wana ya kwenye sherehe kwa soko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.